Sasa Mwenyezi Mungu anaweza akamfunulia mtume yoyote, na haya ameambia, amesema kwenye Qur'an. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliambiwa kwenye surati Al-A'raf, ama sikosei, aya 188, aliambiwa kul, sema e Muhammad, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah, sema mimi similiki kuimilikia nafsi yangu manufaa wala madhara ila Allah aniwezeshe kwenye kitu maalum, lakini mie mwenyewe kama mie similiki hayo. Walau kuntu alamul ghaiba, na mimi juu ya kuwa ni mtume ningelikuwa ninajua ghaibu. Inamaanisha mtume hajui ghaibu mpaka afunuliwe. Kataja mambo ya ghaib mengi Mtume swalla sallam, lakini kwa kuambiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie watu hichi, ima kupitia Qur'an au kupitia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Mfano kwenye Qur'an ni surati Ar-Rum, Alif Lam Mim ghulibati ar-Rum, Alif Lam Mim ghulibati ar-Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Katoa taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni Qur'an, kashushiwa kasema. Mengine yako ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayasema kupitia wahi mwingine usio kwa Qur'an. Kuna mambo tofauti ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa taarifa ya kitu fulani. Sawa eh? Kuna kisa cha yule mwanamke ambaye alibeba barua kwa siri kabisa, na Jibril akashuka akamjuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kuna matukio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwenda kwa Mayahudi wale, na walipofika pale Mayahudi wakawa wamedhamiria kufanya nini? Kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakaa siri, kukaa kwao siri, wakapanga ya kupanga. Jibril akashuka akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wamekukalia kukufanyia uadui na kukua, ondoka. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib, na hakuna aliyekuwa anajua ghaib illa Allah, ni Allah jalla jalalu, hakuna mwingine yeyote. Kwa hiyo anasema walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Kwa hiyo wachawi wanataka kujiaminisha wao, washakufuru, washajiaminisha wao na washawaaminisha na wengine, au wanajaribu kuwaaminisha wengine kuwa wao wanajua ghaibu. Mtu anakutizama wewe umesibiwa na jini subiani, huyu jini subiani, alafu huyu wewe una jirani yako mweusi mweusi, eh? Sawa eh? Maanake anakuonesha yeye kuwa yeye anajua vitu. Ukianza kumwamini atajenga fitna baina yako wewe na watu. Kwa Zanzibar yetu hii utakosa kuwa na jirani mweusi au mwekundu mwekundu, maji ya kunde hivi, mrefu mrefu, na wewe wakati ndio unataka kusadikisha na kumpa cheo, ndiye kama mrefu kidogo hivi, basi ataka kuchezea akili yako, akuvunje ile imani yako, uamini kuwa wao wanajua ghaibu. Ukifanya hivyo umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa'allamuhum as-sihra hatta fasha amrahu baina an-nas, wakawa hao sasa mashetani wakiwafundisha watu uchawi na kiwajenga hisia kama hivyo mpaka yakaenea kwa watu. Wakama tabaa ruasau alyahuda as-sihra wash-sha'wadha, kama walivyokuwa hawa viongozi wa Kiyahudi walifuata uchawi wakafuata na mazingaombwe na mengineyo. Kadhalika tabau ma unzila ala rajulaini salihain, vile vile waliyafuata yale ambayo walishushiwa watu wawili wema, au almalakain, au ni malaika. Kwa ikhtilafu ya wanazuoni hawa Haruta wa Marut walikuwa ni binadamu, walikuwa ni malaika. Sawa eh? Haruta wa Marut bimamlakati Babil, ambao walikuwa wanaishi maeneo ya falme za Babil, Babylon. Sawa eh? Faqad anzalahum Allahu ta'ala ila al-ard lita'limi as-sihr. Kwa kauli ya kusema hawa ni malaika walishushwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lao kuwafundisha watu uchawi. Sawa eh? Na huo ilikuwa ni mtihani wanapewa watu. Maana unaweza kujiuliza, sasa kuna wanafundishwa watu uchawi? Ndiyo, litaalim ibtila'an min Allah linnas. Wama yuallimani as-sihra min ajli as-sihr, hawafundishi watu uchawi au taratibu za mambo ya Ya siri ndio tukisema uchawi ni kitu gani? Sawa eh? Ni utaratibu maalum unafanyika kwa mambo ambayo ni ya siri ya kinyume na mazoea. Sawa eh? Huwa kuna vitu vinafanyika. Wa innama min ajli ibtalihi, lengo lao walipokuwa hawa malaika wanawafundisha watu, walikuwa wanawafundisha kwa sababu ilikuwa inaonekana palikuwa pametawala uchawi. Sawa eh? Sasa malaika wameshushwa ili wawafundishe watu, bwana, na nyie mkifanya hivi na hivi na hivi utavunjika uchawi. Sawa eh? Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuvunja ule uchawi, ambayo hii vile vile wana lugha yake wanaitumia. Mimi kwa kweli limenitoka lile neno. Kuna neno fulani wanalitumia ambayo ni kuvunja uchawi. Inshallah kama nitalipata neno fulani la Kiarabu wanalitumia, lina maana ya kuvunja uchawi. Kwa hiyo kuna kusoma uchawi na kuna kujifunza kuvunja ule uchawi. Liyudhhira linnasi alfarqa baina almu'jiza was-sihr, lengo ni kuwatofautishia watu baina ya miujiza na uchawi. Walillahi an yabtali ibadahu bima shaa. Mtu anaweza akauliza swala, sasa mbona Mwenyezi Mungu anawafundisha watu uchawi halafu watu wateleze, na watu wakishakuteleza? Jawabu moja analitoa wanazuoni, anasema Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Kwa sababu unaweza ukasema wewe, kwa nini Mwenyezi Mungu katupa matamanio? Kwa nini asitufanye sisi sawa sawa na malaika? Sawa? Bora ingetufanya sawa sawa na malaika. Akili yako inaweza kukujia ukasema maneno kama hayo. Bora ingenifanya Mwenyezi Mungu kama mimi malaika. Kwa hiyo hata nikiona wanawake, nikiona hichi, nikiona hichi, hivi vitu si hata asinifanye kama malaika. Kwa nini na sisi asitupe moyo wa imani kama alivyowapa mitume? Kwa nini sisi asitupe isma, hifadhi kama alivyowapa mitume? La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Sawa? Mwenyezi Mungu haulizwi analolifanya. Lillahi an yaf'ala ma shaa. Mwenyezi Mungu ana haki ya kufanya atakayo, na anayoyafanya ni kwa hikma na uadilifu wa hali ya juu. Kwa hiyo huu ni mmoja katika mtihani ambao anawapa waja wake. Kawapa mtihani huo, kawashusha malaika. Hawa malaika wakawa wanaelimisha watu uchawi, kwa maana ya kuwa kuvunja uchawi. Wanaelimisha njia za kichawi zinazotumika kwa ajili ya kuvunja uchawi na sio uchawi kwa ajili ya kuwadhuru watu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mtu akiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu anafanya hayo, jawabu ni kuwa lillahi an yabtali ibadahu bima shaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo haki ya kuwatia mtihani waja wake anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.